Niseme mfuko wa pembejeo ni nini na unafanya nini, na leo tunataka kufanya nini? Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko wa pembejeo ulianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 9 ya mwaka 1994 kwa ajili ya kukopesha wananchi waliokuwa wakopesheki na mabenki ili kununua zana, pembejeo na nyenzo za kilimo ili kupanua maeneo ya kilimo na kuongeza uzalishaji. Leo tuna tukio la kukabidhi mitambo ya mashambani, kwa majina mengine inaitwa matrekta, lakini mfuko wa pembejeo haufanyi kazi hiyo tu, unafanya na kazi zingine kama ifuatavyo. Mfuko unatoa fedha kwa ajili ya kusambaza pembejeo, kununua matrekta, kununua matrekta madogo ya mikono kwa majina mengine pawatila, na hilo trekta likichakaa tunatoa fedha ya kulikarabati kama umeshindwa kutumia fedha uliozalisha. Tunatoa mikopo ya kujenga miundombinu ya mashambani, tunatoa mikopo ya nyenzo za usindikaji, tunatoa mikopo ya kununulia ardhi, kwa sababu sasa hivi ardhi inakwenda ikipungua kama mnavyoona. Sasa itabidi kuwa tunabadilishana, mtu alishakuwa na ardhi, basi kama huna utabidi ununue, na kama huna fedha unakuja mfuko wa pembejeo.
Ni kituo chenye manufaa makubwa sana kwa sisi wa Kongwa, lakini kwa mkoa mzima wa Dodoma na hata nje ya mkoa huu. Ni kituo ambacho kinafanya kazi nzuri sana ya kutupatia matrekta na hasa haya aina ya Swaraj. Haya matrekta ya aina ya Swaraj kwa Kongwa yanakubalika sana. Yaani aina nyingine zote hazifui dafu kwa Swaraj. Swaraj tunaiaminia, tunaipenda na wanatusaidia kwa sababu spare zake zinapatikana na wanatupatia matrekta mapya, sio yaliyotumika tumika mahali, hapana. Kwa kweli wanajitahidi. Niendelee kuwapa moyo kama mwakilishi wa wananchi, niwaambie tuko pamoja, na hasa mwaka huu kwa sababu kidogo mavuno yetu yanaweza kuwa mazuri zaidi, mjiandae mlete trekta za kutosha. Kwa ndugu zangu wa mfuko wa pembejeo, hatuna cha kusema zaidi ya kusema asanteni sana. Kwa kweli mlianza kidogo kidogo, lakini sasa hivi mnazidi kuimarika na sisi ni mashahidi wa kazi yenu nzuri ambayo mnaifanya. Muendeleze kazi hii nzuri. Kama mnavyojua, asilimia kubwa ya Watanzania ni wakulima, na azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ni kuwatoa wakulima katika kilimo cha umaskini cha jembe la mkono kwenda katika kilimo cha kisasa zaidi kinachotumia vifaa vya kisasa kama matrekta na vifaa vinavyoambatana navyo. Tunaona mnatekeleza azma hiyo kwa vitendo, na leo ni ushuhuda hapa, na hotuba yako imetupa mwanga sana. Watu wengi hatujui, hatuna taarifa za kutosha kuhusiana na kazi nzuri mnayoifanya na aina ya mikopo ambayo mnaitoa. Kwa kweli tunasikia tu mfuko wa pembejeo, lakini wengi hatuna undani wa huduma mnazozitoa. Kwa hiyo tunawaomba sana taarifa hizi mzisambaze, na sisi kwetu hapa basi DC wetu na mkurugenzi wazidi kufahamu kwa undani, ili tuhamasishe wakulima wetu waweze kufaidika zaidi na mikopo hii, na wengi wana uwezo nayo, wanaweza kabisa wakakopa na wakarudisha kwa uaminifu na wakajikuta wanaanza kumiliki vifaa hivi vya kisasa. Nimeshangaa kusikia Dodoma wameshakopeshwa zaidi ya trekta 50, alafu sisi Kongwa tuna 30. Sasa wale watu wa mjini wanakopa kuliko sisi. Kwa hiyo lazima tubadilishe utaratibu sasa. Nihamasishe na walimu wangu nao wakope matrekta sasa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, tunawatia moyo, na pale mnapopata tabu kwenye baadhi wanashindwa kurudisha mikopo, tushirikisheni. Kwa sababu sisi ndio tunaishi na wananchi, basi tutajitahidi kuwapitia pitia na kuwahimiza ili mfuko wetu uendelee na kuwawezesha na wengine nao waweze kukopa. Na mimi nichukue nafasi kuwaomba wale ambao mnakopa na mtakabidhiwa leo, muwe waaminifu, muende na kalenda zile zinazotakiwa, mjitahidi iwezekanavyo. Ukimaliza mkopo wako mapema, ina faida yake. Ina faida kwanza, inakuweka wewe huru katika kufanya kazi na chombo kile sasa kwa faida ya wewe mwenyewe.
Lakini pia ina faida ya kumfanya mkopaji mwingine naye akaweza kukopa, lakini ina faida kwamba utakapotaka kukopa tena kwa mfuko wa pembejeo watakukopesha haraka, kwa sababu kumbukumbu zako zinaonyesha wewe ni mwaminifu. Wakopaji wengi wanakosa kupata maendeleo kwa sababu wanaonyesha utaratibu mbaya wa kurudisha. Kwa hiyo kama mfuko alikuamini, ukienda ukitaja jina lako, wewe ndo fulani, wewe bwana, sasa samahani sana, hatuna hela za kukopesha. Kumbe wanazo, ni kwa sababu ya historia yako isiyokuwa nzuri. Lakini niwaombe mfuko vile vile, ile miezi 6 ya kumpa mkulima, naona kama mngefikiria kuongeza kidogo, maana masharti yenu mengi ni mazuri mazuri sana, ila miezi 6 yani imsaidie mkulima aweze kuandaa shamba, akalima, akapalilia, akaanza kuvuna, sasa aanze kurudisha mkopo. Na hii inaenda mpaka hasa miezi 9 au mwaka hasa, maana mtu mpaka ajipange na kuweka mambo sawa sawa inataka mwaka hivi. Ile grace period ni kuongeza miezi 6 tu, yani niliposema mwaka unaongeza miezi 6 tu, wala sio muda mrefu sana. Kweli kabisa itamweka mkulima mahali pazuri ajipange. Unajua haya mambo haya, kama ulikuwa huna chombo hiki hata siku moja ndio umekipata, kuna muda wa kung'ang'aa macho kwanza, hujakaa sawa, uamini hivi hiki chuma changu mimi kweli. Sasa hujakaa sawa, marejesho. Ukishaanza marejesho, maanake hata shambani tena nguvu inapungua, unajikuta tena kidogo inakuchukua muda.